Hii nachukua nafasi ya kukutana naye kiongozi mkuu wa Jeune Leader ambaye mtamfahamu, na ulizo ni mbili tu ambayo tuko nayo, atakuwa na éclaircir yeye mwenyewe. Baba, amjambo.
Jambo papa.
Kiongozi wa Jeune Leader, jina yako ni nani?
Bamingi wananiita kwa jina la Merci Coach. Merci Coach. Ndio jina langu d'origine Merci. Mais coach ndio jina inajulikana partout, mais c'est-à-dire ndio jina leo.
Merci coach. Merci coach. Sijui hii mavote mliorganiser ilikuwa ni à part ya kutafuta président wa Laika na asha kupatikana ni mwanamke. Wewe kama président wa président général, je veux dire DG général wa groupe, unajisentir je kupata tena nafasi ya mwanamke kuongoza gundi ya Laika?
Ninafurahi parce que ni mtu, nafurahi sana kumpata ule mwanamke, ni mtu na mimi najua ataongoza vizuri parce que GL ni groupe ya munene, ni gouvernement. Gouvernement vile tunampata ule mama ataendelesha na batu yake mzuri na vitakuwa vitu ya bien, niko sure.
Makaza. Jina yako? Carlita, comme secrétaire wa Jeune Leader, sijui na ulikuwa organisateur wa mavote hii na uliparticiper kubiote, je peux dire ulikuwa sa vile seni oui mavote. Wow. Est-ce que kulikuwa fraud ama kulikuwa tu bitu biko réel kabisa?
Oui, kulikuwa vitu vilikuwa réel au kwa fraude hapana. Jeune
Yeah.
Kwa kwangu kwanza kwa kusema ni tuungane mkono kwa sababu Brigitte anapita ni mwanamke mwenzetu, ifo tumuunge mkono pour que gundi endelee mbele. Ndio ile tu.
Bon, merci beaucoup, monsieur le journaliste kwa sauti kufatishia. Bon, d'après tout, juste pour nous concernant élection ya leo, bon, najisema ke mtu samie sina commentaire mingi ya kufanya nini ya kusema. Parce que il y a un adage français qui dit ceci: on ne devait pas personne sans pour autant passer par une personne. Nasema vile jua nini? Parce que mademoiselle Brigitte, elle est élue comme candidate en tant que présidente du groupe de l'AICA des jeunes leaders. C'est suite aux personnes qui l'ont voté, je peux dire ça. Et na suite ya kunini ya élection ya siku ya leo, bon, ni élection yenye nazisema ke iko clair, en même temps aussi elle est une personne mwenye anafanya nini, anastahili pa nini, pa ile kiti na aussi pa ile cheo.
Yeye anastahili kwa sababu ni vote. Haiko sema mtu mwenye eko président ndio alipenda ikali ni vote tu maana vile haya anastahili. Mimi sijajua kama atafanya vizuri au atafanya vibaya, kwa sababu ni mtu anasema ke kumbele ndio mtu anataka anajua, kwa sababu ni mtu anaweza kusema leo kama oh, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, na hatujui, ila sisi tunamwomba tu Mungu kwa jinsi kila anapita tu tukiendelee tu kufanya vizuri mbele.